Wamiliki wa shule wote wahakikishe kwamba shule zao zimekaguliwa, zikaguliwe na Jeshi la Zimamoto, zifanyiwe ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto. Hiyo itasaidia sana. Kwa hiyo hilo nawaomba wana Morogoro. Lakini nizungumzie kwa ujumla wake kwa majanga haya ya moto kwenye mashule kwa ujumla. Naomba nieleze kwamba sasa hivi kuna kikosi kazi kimeundwa ambacho kinafuatilia matukio hayo, na muda si mrefu taarifa itakuwa wazi, Watanzania wote watajua hali ikoje katika matukio hayo. Lakini vile vile juhudi zinaendelea kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba matukio hayo yanakoma kabisa. Moja ya changamoto niliyoiona ni uhaba wa magari ya kuzima moto. Mkoa wa Morogoro ni mkubwa na unahitaji magari mengi. Sasa hili la uhaba wa magari, naomba nilielezee kuwa sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeingia mkataba na shirika la Nyumbu linalomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya utengenezaji wa magari ya kuzima moto. Kwa hiyo magari hayo yatakapoanza kutoka, yatakapokamilika, kwa kiasi fulani itapunguza changamoto ya uhaba wa magari, japo si kwa mara moja, lakini tutaendelea hivyo kupunguza tatizo hilo taratibu. Na kingine, wana Morogoro, naomba niwashukuru kwamba mmekuwa mkitoa ushirikiano mkubwa sana kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mmekuwa mkijulisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa wakati pale matukio ya moto au mahitaji ya maokozi yanapokuwepo kupitia namba yetu ya bure ambayo ni 114. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Morogoro na hususan ninyi waandishi wa habari ambao mmekuwa karibu sana. Na pia niwaombe muendelee kuwaelimisha wananchi kwamba popote pale panapotokea janga la moto au janga lolote linalohitaji uokozi, basi msisite kutujulisha kwa namba yetu ya 114 kwa wakati, ili na sisi tuweze kufika kwa wakati. Yapo malalamiko ya wananchi kwamba Jeshi la Zimamoto wakati mwingine tunachelewa kufika kwenye matukio, lakini zipo sababu. Moja ya sababu utakuta kwamba Jeshi la Zimamoto halijulishwi kwa wakati. Sasa tusipojulishwa kwa wakati, na sisi tutachelewa kufika kwenye tukio. Kwa hiyo tunaomba tujulishwe kwa wakati. Lakini ipo sababu nyingine, ubovu wa miundombinu kufika kwenye tukio, nayo pia ni sababu inaweza ikatufanya tuchelewe kufika kwenye tukio, lakini si lengo letu tuchelewe kufika kwenye matukio ya majanga au janga lolote linalohusiana na moto.